Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Sanga TV, tupo na Friji Bovu, mtaalam lakini pia mchambuzi ambaye mara zote amekuwa anatupa kile ambacho mashabiki wa soka tunakipata. Kwanza Friji Bovu, mambo vipi?
Bana fresh sana, uko poa?
Ili friji litatengenezwa lini au ndo litaendelea kuwa bovu mpaka mwisho?
Ili compressor limeharibika ndugu yangu, compressor limeharibika na limeishiwa gesi, kwa hiyo nimeamua tu kuiliacha liteseke hivi hivi. Yaani ni bora liharibu matunda, liharibu mboga, liharibu kila kitu, lakini watu wapate kilicho bora. Yes, bora niharibu kila kitu lakini watu wapate kilicho bora.
Lakini wanalielewa watu.
Wanalikubali sana. Na of course watu wengi wameniambia tunataka tutoe pesa gharama yoyote ili tu friji lipone. Lakini kuna baadhi wanasema hawataki kusikia friji kupona. Yaani hawataki kusikia friji limetengamaa kwa sababu watakosa vitu vizuri.
Na mimi naahidi, lakini pia naomba ili friji lisitengenezwe.
Naona lielewa.
Nalielewa vibaya mno.
Vibaya mno. Leta maneno bwana.
Bwana, tukirejea kwenye soka la Tanzania weekend hii ya moto, weekend ya maamuzi ambako Yanga Afrika wanatafuta nafasi ya kuweza kutinga katika hatua ya makundi, Simba hivyo hivyo. Tuanzie kwa mchezo wa Jumamosi, Dar es Salaam Yanga Afrika wakiwa katika dimba la Amani Zanzibar wakiwa na faida la goli moja la ugenini. Unaiona nafasi ya Dar es Salaam Yanga Afrika kuweza kutinga katika hatua ya makundi endapo CBE wakija kichwa kichwa watakula zile tano ambazo wananchi wameweza kuzizoea kupata kwa kikosi chao.
Yes, kwangu mimi naweza nikasema Yanga wana nafasi ya kushinda idadi kubwa ya magoli na ndio maana hata pressure Yanga hawana. Wameenda Zanzibar kufanya mazoezi, almost wamekaa pale kambini karibia wiki moja sasa kwa ajili ya kuwavutia kasi CBE. Of course CBE walikuwa afe zaidi ya goli 5 pale pale katika dimba lile la Abebe Bikila Stadium pale Ethiopia. Lakini mwisho wa siku Young Africans walipoteza nafasi nyingi za wazi ambazo zingeamua matokeo na pengine Yanga wangeondoka na goli la mama, kwa maana goli zaidi ya 3 au 4.
Ushindi mnene.
Ushindi mnene zaidi ya milioni 20 Yanga wangeondoka nayo, lakini ndio hivyo, magoli yalikosekana kwa sababu tu ya papara za baadhi ya wachezaji wa Young Africans na kutokuwa na umakini katika umalizaji wa nafasi. Mwisho wa siku akapoteza nafasi nyingi sana ambazo walishindwa kupeleka mipira kambani. So to me naona CBE sasa wamefika machinjioni kwa sababu Yanga wanapokuwepo nyumbani, unafahamu Zanzibar pia ni nyumbani, Zanzibar pia ni Tanzania, unafahamu uwanja wa New Amaan Complex, Young Africans walichukua pale kombe pale, walienda kuchukua kombe lao pale, unafahamu dhidi ya Azam FC katika michuano ile ya CRB Federation Cup. Kwa hiyo uwanja wanaofahamu vizuri, wana support ya kutosha kwa mashabiki. Ukiachilia tu Unguja, mashabiki wengi wanatokea hapa bara kuelekea visiwani kwa ajili ya mechi hizo. Na naambiwa mpaka sasa hivi hoteli zimeshajaa pale Unguja. Kwa hiyo kama hauna ndugu usithubutu kwenda. Mpaka muda huu naambiwa hoteli zimeshajaa. Zile hoteli zenye hadhi tayari zimekwisha jaa. Vyumba ni ngumu sana kupata vyumba na vyumba pia vimepanda bei. Kwa nini? Sababu Yanga ana mashabiki wengi kule Pemba, sijui Unguja, sijui Dar es Salaam, na wengine wametoka nje ya Dar es Salaam, wote wanaenda pale, wametoka mikoani, na mbaya zaidi ule uwanja ni mdogo, kwa hiyo unakosa ladha ya kupata mashabiki wengi ambao wanatamani kuona ule mchezo. When it is come to CAF Champions League, Young Africans na Simba ndio timu ambazo zimekuwa na mashabiki wengi na mvuto zaidi, kwa sababu Afrika inatazama hizi timu mbili ni giant, zimeshatengeneza status na rekodi kubwa kweli kweli, kwa sababu kama timu zimezaliwa miaka hiyo iliyopita lakini bado hazijawahi kupotea kwenye ramani. Kuna timu zimezaliwa miaka mingi iliyopita Afrika hapa lakini zishapotea. Kina Asante Kotoko pale Ghana, Asante ndo alikuwa anatamba lakini Asante amepotea, sio? Angalia huko kina Etoile du Sahel ya Tunisia ndio alikuwa anatamba kweli kweli kule, lakini sasa hivi wako Esperance Sportive de Tunis. Watu wanakuja na kuondoka, lakini hizi timu mbili zime maintain kwa miaka yote hiyo. Kwa hiyo ni timu ambazo zinatazamwa zaidi na timu zenye mvuto zaidi. Kwa hiyo CBE akija kichwa kichwa ataumia, kwa sababu Gamondi amekaa na wachezaji wake, amewaambia anachotaka ni kufunga magoli mengi. Chances ambazo anazitengeneza anataka Young Africans wazitengeneze hizo chance kuwa magoli. Na ametoa kauli ngumu sana kwamba Stephane Aziz Ki kama anapata nafasi ya kufunga sio lazima ampe Dube afunge.
Hataki assist.
Kama atampa assist Dube, labda Dube awe ana uwezo huo wa kupeleka mipira kambani. Lakini Dube ameonekana mara nyingi anapoteza accuracy kwa ajili ya kufunga, na anataka yeye amalize mechi mapema. Kama itatokea kuna kumpasia Dube afunge magoli zaidi, Ili pengine labda kwenda kuchukua kiatu cha Afrika na mambo kama hayo, ni labda kama Yanga ameshapata idadi kubwa ya magoli ndo aanze kufanya hivyo. Kama kuna mchezaji ambaye atakuwa na uwezo, willingness ya kufunga nje ya 18, Tibeta akapeleka mpira kambani, alafu mahesabu mengine yatafanywa baadaye. Kama utakuwa unampangia Sadube bwana, chukua uweke wewe, naweka mbali ili utengeneze rekodi yako, hapo ni baadaye, mara baada ya ushindi. Na of course kwa sababu mechi dhidi ya Kagera Sugar Young Africans walianza kuanza kupoteza ubunifu katika eneo la mwisho. Dube anapewa nafasi nyingi sana, anapoteza magoli ya wazi, anagongesha mwamba, kipa anachukua, anafunga kwa hafungi kama striker anavyotakiwa kuwa, yani hapigi shuti za maana nje ya 18, tofauti na alivyokuwa Azam FC. Kwa hiyo kocha ameenda kuwalisha wachezaji wake ndimu. Pacome ufunge, Chama ufunge, Max ufunge, Dube ufunge, Aziz Ki ufunge, kila mmoja afunge. Yaani anachotaka ni magoli mengi zaidi.
Nataka ushindi mnene.
Kwa hiyo wasipokuja vizuri kwa discipline, CBE wataumia. Ile kupishana na Yanga ile kama walivyopishana kule Ethiopia, inabidi waache, wacheze low block, kwa maana wakae chini, walinde, wafunge kweli kweli, kama ni wanasema booster, wafunge kweli kweli booster huku nyuma, alafu mmoja tu akae mbele, kazi yake ni kumtupia tu huyo mmoja. Lakini wakisema wapishane na Yanga atakula nyingi, inawezekana ndio ikawa zahama ya mwaka, mtu akala goli 10 pale, kwa sababu mtu anaweza akala 7, mtu akala 5, akala 7, kawaida. Kwa lazima wacheze kwa discipline ya hali ya juu kweli kweli. Wako katika ardhi ya watu na walikosa kosa hizo 7 kule kule Abebe Stadium.
Kumbe zingefika 7.
Zingefika 7, we piga hesabu, Dube kakosa goli 3. Azizi kakosa goli ngapi? Max kakosa goli ngapi za wazi?
Chama.
Chama kakosa goli la wazi. Yule Mzize kakosa goli. Max yeye ndio hivyo. Kila mmoja alikosa magoli pale. Kwa hiyo unaona kabisa nafasi nyingi za wazi zilikuwepo. Mtu alikuwa ali 7 kule kule ugenini. Kwa hiyo zile 7 zinahamia katika uwanja wa New Amaan Complex. Mpira ingawa unadunda, lakini Yanga ana advantage ya kushinda magoli mengi zaidi na kuondoka pia na kibunda cha mama. Goli la mama naona Yanga wanaweza kunufaika nacho zaidi kwa sababu walichukua milioni 50 za mama ile dhidi ya Vitalo, kwa sababu alimpiga Vitalo goli 10. Unafahamu idadi ya goli 10, goli 4 alafu baadaye 6, kwa maana waliondoka na milioni 50. Ally Kamwe akasema hapa inabidi sasa tuende kulipa wafanyakazi wetu. Maana Yanga wana wafanyakazi wengi wanaotaka mishahara. Kupitia goli la mama Yanga walizokusanya milioni 50, ilibidi sasa hadi wafanyakazi nao wakalipwe, walau wafurahie kidogo posho zile za mama, sio? Kwa hiyo inawezekana Yanga ndio ikawa timu ambayo inaenda kuchukua mzigo wa kutosha kweli kweli kupitia goli la mama, kwa sababu wakikaa vibaya kuna 7. 7 kwa 5 milioni 35 wanakula. Jumlisha na ile 5 milioni 40 katika hizi hatua ya kwanza hii ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Inawezekana wachezaji wa Yanga wana huo uwezo wa kufunga. Kila mmoja ana uwezo wa kufunga zaidi ya magoli mawili. Sasa haya, Mzize akafunga goli 2, Azizi akafunga goli 2, Dube akafunga goli 2, Pacome akafunga goli 2, Max akafunga goli 2, Dube naye sasa ni kiama. Kwa hiyo lazima jamaa wawe makini kweli kweli, wawe watulivu. Alafu Yanga lazima wawe na kiu ya kufunga magoli, wawe serious katika eneo la mwisho, balaa litatokea.
Ukiitazama CBE jinsi ambavyo ilicheza mchezo wao wa kwanza wakiwa nyumbani, ukiitazama Yanga Afrika inavyocheza mchezo ikiwa katika ardhi ya nyumbani, tahadhari gani unawapa hawa CBE ili pengine yasije yakawakuta yale ambayo yaliyowakuta wapinzani ambao walikutana katika hatua za awali kabisa?
Yes, CBE cha kwanza lazima wacheze kwa discipline, kwa maana kwamba wacheze chini zaidi, kwa maana low block, ina maana walinde zaidi lango lao, washambulie kwa kushtukiza, wasipishane sana, lakini pia wasicheze ile mpira wa kusema kwamba wa relax, wacheze pia kitu inaitwa tight marking, kwa maana kwamba wacheze compact. Yanga wanavyogusa mpira wao wamefika miguuni, mguu wa shingo, mguu wa roho, na kama ni kumwaga jasho CBE, kama ni kumwaga jasho, kwa sababu mimi najua kutoka watatoka, lakini lazima waonyeshe kwamba na wao pia wanakuja, kwa sababu ukiangalia Ethiopia, timu ambayo ina heshima kubwa pale ni St George.
Mguu wa shingo, mguu wa roho, sio kinyonge.
Wale CBE wamekuja tu, ingawa ni kama Azam vile, bado hawajawa machua na hawajamachua kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo wao wenyewe wanatafuta upenyo wao ili uende cheza mpira, utafungwa goli 3, utafungwa goli 4, lakini waonyeshe watu burudani, waonyeshe watu show kwamba hamjatufunga kizembe, kwa sababu kuna namna ya kucheza low block, kwa maana tunakabia chini, ni ngumu sana ku unlock defense ambayo iko narrow, imeshikana hivi, ni ngumu sana kui block hiyo. Kwa hiyo kama watafanya hivyo, watawapa pia Yanga wakati mgumu sana, kwa sababu watakuwa wako chini alafu wana play compact, kwa maana watacheza na viungo wakabaji, walau wacheze na viungo wakabaji wawili na kiungo wakati mmoja. Yaani wao wazidishe katika eneo la ulinzi na eneo la kiungo wa chini na kiungo cha juu.
Kule juu wabaki na striker huyu na mawinga wawili. Kwa maana lazima kocha aamue tu wacheze na mabeki zaidi ya mabeki watatu au wanne. Mabeki wanne, alafu juu viungo wakabaji wawili wenye nguvu, alafu na kiungo namba 8 mmoja. Wanaweza wakawadhibiti Young Africans. Kila wakifika wanagonga pale kwenye kiungo cha chini, hawafiki pale kwa mabeki wao. Wakifika kwa mabeki, mabeki wanakaa imara, wanamlinda kipa. Unaweza ukashangaa likatokea kiama la kutokea, kwa sababu unaweza ukashangaa Yanga asipeleke mpira kambani kama CBE wataamua kufanya hivyo. Lakini pia kuna siku zote wanasema unapokaa nyuma muda mrefu, majaribio yale yanavyokuja kila wakati mtachoka. Kuna muda mtachoka. Mkishachoka tu watu wanapeleka mipira kambani. So ili kucheza vizuri, hizo ni kodi ambazo mimi najaribu kuwapa, kama watazingatia zinaweza zikawasaidia. Simba kuna kipindi walikuwa wanacheza hadi na mabeki watatu. Hadi mabeki watatu. Na nikumbuka kuna Kennedy alishawahi kucheza Shemalon pamoja na Henock Inonga. Kwa nini? Kwa sababu kocha alikuwa anataka kujilinda zaidi, lakini still bado walipoteza. Kwa hiyo ni ngumu sana. Mpira uko hivyo na mpira umebadilika sana kwa sasa. So mimi nawapa Yanga nafasi kubwa sana ya kuibuka na ushindi katika mechi hiyo.
Goli ngapi unaziona kwa Yanga Afrika? Ni zaidi ya goli 3, 4, 5?
Kuanzia 3 kwenda 5 naziona, wakikaa vibaya CBE anakula hata 7. Yaani naona kabisa. Yaani kuchezea 5 pale kawaida naona kwa Young Africans. Sababu Gamondi anapenda sifa na Gamondi kwenye kufunga magoli anapenda sana hizo. Yaani Gamondi akimfunga mtu goli 3 alafu akaona kuna upenyo wa kushinda zaidi ya goli 5, huwa anaumia sana. So naona kabisa kwamba Yanga wanaenda kushinda magoli mengi sana.
Tukitazama.